My name is Dhaval Mehta, representing Tally Global Software Limited. We are based out of India, and we have started this company in 2011 over here. And we have with the intention to provide the solution on platform of Tally, right? So as of now, we have represented multiple version of Tally, that is starting from Tally 9 to Tally ERP. Then currently Tally Prime is going on, right? So I wanted to talk about the solution which we have developed for the TRA precisely. The solution is developed on the basis of the objectives and the directives laid down by the TRA, and we wanted that all our customers should use of that particular module, and that definitely that will add the value in the economy of the Tanzania. Thank you so much.
Naitwa Fahad, mimi ni partner wa kampuni inaitwa Cubestone Consulting. Tunapatikana Viva Towers, second floor. Sasa sisi ni mapartner wa Tally, maana yake tuna user hiyo program na pia tuna train watu na tunafanya installation kwenye makampuni mbalimbali. Software ya Tally inachokifanya yenyewe ina customize au inafanya mfumo wako wa biashara unakuwa ni computerized. Mfumo kuwa computerized maana yake vile vitu ambavyo tumezoea kuvifanya manual, sasa hivi tunakuwa tunavifanya kwenye kompyuta. Vitu ambavyo watu wanafanya manual kwa sasa hivi ni vitu gani? Mfano labda mtu anataka aandike invoice anapomuuzia mteja wake bidhaa, anaandika kwenye daftari manual. Sasa badala ya kufanya kwa kutumia manual, unafanya kwenye mfumo. Mfumo unatusaidia kwamba una keep track ya zile record zako za invoice unazozifanya, una keep track record za malipo ambayo wateja watakulipa. Mwisho wa siku inakuwa rahisi sana kujua balance za madeni au unataka kujua balance ya cash ambayo uko nayo in hand au at bank, inakuwa ni rahisi sana kwa sababu mfumo unakupa in just a press of a button. So mfumo kwa kiufupi unafanya biashara yako inaendeshwa kisasa, kama uchumi wa kisasa ulivyo, ni uchumi ambao una speed. Kwa hiyo bila kuwa na speed ya kupata right information na kufanya right decisions, basi utaachwa nyuma na dunia ya sasa.
Vaishali Sangar, nafanya kazi Mehta and Associates, nafanya kazi kama Finance and Tax Associate. Leo tumekuja kwenye seminar ya Tally Prime. Ni advantageous sana because tunapata, kwa mfano mimi nafanya kazi kwenye tax department, kwa hiyo tunapata shida sana kwenye especially kufile kwenye VAT returns, umeona? Kwa hiyo zile tukikosea kwa mfano namba moja au mbili kwenye QR code huwa system ina reject, lakini hii system inatusaidia directly, tunaweza tukascan receipt ikachukua barcode, inachukua all those details ambazo zinahitajika na TRA ili kuclaim credit kwenye zile purchases. Kwa hiyo directly system ina capture na ile receipt ambayo ita capture inaenda ina store kwenye database. Kwa hiyo hata baada ya miaka 5 ukipata query kwamba TRA wakaja wakaomba receipt fulani, sio mpaka uanze kutafuta sijui nini, no. Inakuwa kwenye database, kwa it's very easy, very efficient. Unaweza ukatumia multiple reports kama walivyoelezea hapa. Yeah, that is pretty much it.